I hate Dan.
Tuelezee kama kuna shida yoyote tutakusaidia.
Si nilimwambia Frank sitaki kumuona karibu na boma yangu kabisa.
Someone who has absolutely nothing.
Then what? I only said I'm not interested. Full stop.
Shut up! And you, kuja hapa. Hii umeokota wapi, Chantel?
Mfukuza Frank kama no, it's not fair.
You are fired. Watoto wakihesabiwa huyu wako mnaweza si apply hesabu ni mtoto.
And I hate him so much. I hate him.
How can he even take care of your sister?
What do you care? Kuua tena.
Hebu niambie nini mbaya? Kwani nimefanya makosa kuja kukuangalia?
Sio ni tu unichagulie.
Hujui kuoa inaweza kutuletea matatizo katika maisha yetu.
No, mom.
Toka!
Umeokota wapi hii?
Na niko na haki ya kuamua mwanamume gani nitakayempenda.
I said get out! Out of my house.
Oh, baby, won't you marry me? From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name, I knew everything had changed. Because of you, I felt my life would be complete. Oh, baby, I need you for the rest of my life, girl. I
Naomba nikwambie kitu mpenzi wangu.
Nakusikia.
Mapenzi yako yananipa faraja sana.
Oh, really?
Yeah, kiasi cha kwamba nakuchukulia kama kitu bora ninachohitaji zaidi katika maisha yangu yote.
And you know what? Huwa natamani sana angalau siku moja uje ukuwe baba watoto wangu.
Oh, really?
Yeah, unajua mapenzi yako ni matamu sana.
Thank you so much.
Wakati mwingine najihisi ni kama namiliki hii dunia yote.
Oh, really babe?
Yeah, kwani niamini?
Utani tu. Nakuamini tena 100%. Mapenzi yako yananipa faraja sana kiasi cha kwamba nakuchukulia kama kitu bora ninachohitaji zaidi katika maisha yangu yote.
Oh, really?
Yeah, babe.
For that reason, that's why I love you so much.
Oh, thank you so much.
Yeah, na vipi kuhusu wazazi wako? Wanaendeleaje?
Wako salama. Mama na kaka wametamani sana kukuona.
Oh, really?
Yeah, sasa ni wewe uniambie kama uko tayari nikupeleke.
Yeah, I'm more than ready. Like, I want to see them.
Sure.
Maybe tunaweza enda kesho kutwa.
Mimi niko tayari wakati wote ule, ili mradi wewe mwenyewe umeniambia.
That's why I love you so much.
Oh, thank you.
I need you for the rest of my life, girl. I need you. Say that you'll be my wife, oh I love you. Won't you marry me, marry me? I need you. Oh, I need
Mama, mbona niangalia hivyo? Ama kuna tatizo?
Ah, Frank. Kwani kuna ubaya mtu akimwangalia mwanae?
Hata
Mimi nasubiri tu niambie vipi ladha ya chakula mwanangu. Basi wewe wala tu.
pole mama. Unajua chakula cha leo ni kitamu sana mpaka natoka ladha ya kuongea.
Nami nashukuru kusikia hivyo. Nafurahi ninapopika chakula kiwe kitamu basi. Nashukuru sana mwanangu.
Ah, na vipi bigi hapa standi? Ongea kidogo kaka.
Sasa hizo si ni hadithi zenu jamani. Mimi babu aliniambia nisiyo aiongea wakati nakula. Anyway, mama, chakula ni kitamu sana.
Shukrani.
Na enjoy.
Asante.
Alafu mama, huyu kaka naonelea aoe. Imefika wakati wa kuoa bro. Tafuta mke uoe.
Aswa umenisaidia kwa hilo, umenisaidia.
Anavyosema kakako ni kweli kabisa. Nahitaji mkaza mwana Frank.
Huyu mama atatupikia mpaka lini?
Sawa. Lakini naomba mtambue ya kwamba kila kitu kina wakati we.
Kaka, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Sawa?
Mimi nimejua swala lenu. Tatizo lenu ni moja. Wamtaka mkaza mwana, wamtaka shemegi aje. Nitamleta mumuone. Hilo limeisha.
Basi fanya haraka baba, fanya haraka.
Fanya haraka Frank.
Maana mimi nahitaji kuwaona wajukuu.
Ni sawa Mama Frank, nimekuelewa.
Kama unavyoona baba, eh?
Ngoja ngoja.
Umri ndio huo.
Ngoja ngoja huumiza matumbo.
Nazeeka eti.
Tule tule.
Tararam, tararam. Tararam, tararam. Tararam, tararam. Tararam, tararam. Tararam, tararam.
Da, mbona unafurahi hivyo wewe?
Niache dadangu, niache.
Ai, na vipi? Hiyo furaha si ya kawaida kabisa, kwa sababu nakujua wewe dadangu, nakujua kabisa, hiyo furaha si ya kawaida.
Sister, sasa sitapumua.
Ai,
Siruhusiwi hata kuoga kwa hivyo.
nimekuacha dadangu, nimekuacha.
Asante.
Da, naweza guess kitu?
Haya, ongea nikusikie dadangu.
Najua waenda kumuona Frank. Na usipinge.
Hey.
Ha.
Sister, Frank, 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 Frank. Ah, usinitie pressure jamani.
Simo, nimesema tu waenda kumuona Frank basi.
Anyway, you are right. I'm going to see my Frank.
Nilijua.
Yeah, you know I love him so much.
Nilijua. I know, I can see it.
Yeah, but nowadays itabidi nimeanza kuogopa kwa sababu soon naona nitaanza kuwa prophetess, sister.
Hata sio hivyo dadangu. Unajua kwa nini nimesema hivyo?
Niambie.
Kwa sababu kila wakati unapoenda kumwona Frank huwa una furaha kupita kiasi.
Of course, I need to be happy. Like, I wish you knew how I love Frank.
Najua dadangu.
Nikisikia tu jina Frank tu nasikia I'm so happy.
Una furaha? You make me jealous.
Hey, usikuwe na wivu.
You make me jealous.
Anyway, hizo stori zako haziishi. Kwanza, hebu ngoja kwanza nivae nguo, halafu tutaendelea.
Sawa tu. He, na wewe nakujua, usichukue nguo yangu sababu nakujua kabisa.
Sawa sister, nimekusikia.
Usishike, usishike.
Eish, nimesikia sister.
Sister nawe. Hebu geuka. Hey, hey.
How do I look?
Wewe umependeza.
Yeah, unajua nikienda kwa na Frank lazima ning'are, at least afurahie.
Hiyo lazima. Unajua mwanamke ni urembo.
Kabisa ushasema.
Usipong'ara tabu kwako.
Taachwa. Taachwa swa.
Haya. Kuna kitu nitaka kukwambia.
Kesi tena.
Ukifika kule, make sure umemsalimia Frank.
Usijali, salamu zitafika.
Na ukikosa, sitakuongelesha.
Siwezi kosa, unajua ni sister in law yake, so salamu lazima zitafika. Alafu, I need one favor from you.
Eh? Ati nisiambie baba na mama?
Yes, sis, please.
Ha? Na wewe ukienda kumwona Frank, make sure umemleta atembelee baba na mama.
Hey, sis, pressure, pressure kila siku, sitapumua.
Ah.
Okay, sawa, nitamleta but sasa unajua it needs time.
I know that.
So with time nitamleta.
It's okay.
Na wewe umeniingilia sana. Frank, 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 Frank. Mtaona lini shemeji yangu?
Ah. Mimi bado mdogo, kwani hujui? Mambo hayo siyajui.
Hey, sis, utazeeka ukiwa hapa nyumbani.
Ah, mimi ni last born. Ha.
Bye.
Bye sister. See you.
See you.
We, nakupenda wewe tu. Ah! Nakupenda we, nakupenda wewe tu. Chantel, Chantel, nakupenda we, nakupenda wewe tu. Japo mapenzi yetu changamoto, nakupenda wewe tu. Lazima tutaoana tu, nakupenda wewe. Oh, Chantel, come on. Hello babe. Mambo? Ushafika? Sawa basi, dakika 0 naja kuchukua. Oh, Chantel, Chantel, nakupenda wewe tu. Mama!
Naam baba.
Hivi tunavyoongea naenda kumchukua Chantel, amfika mama.
Ah, ankuja.
Amfika.
Ah, nenda mwanangu. Nenda kamchukue mpenzi wako.
Atulie hivyo hivyo mama.
Nenda baba, nenda. Stanley! Stanley!
Naam mama.
Eh, njoo. Njoo, kuna wageni. Kuna wageni.
Wageni gani Wewe unamaanisha kuna wageni hapa?
Wameenda kumleta mpenzi wake. Eh, kuna wageni. Kuna wageni mwanangu.
Basi mimi nimezoea ni kila mara tukiwa na wageni ni wasensa mama. Haya, wacha tuwasubiri.
Amefika mkaza bwana
Oh, miss you Chantel.
I miss you so much.
Uko fit?
Yeah, I'm okay.
Mama wa kungoja na kakangu, situharakishe waone.
Mhm.
Ya, hatuende basi.
Franco, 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 Franco,
Mkubwa na kaka.
Karibuni sana wanangu.
Franco.
Oh, sawa.
Hongera wanangu.
Kaka.
Oh, bia bigi bigi.
Karibu baba, karibu.
Pongezi kaka, pongezi.
Karibu baba. Karibu ukae.
Kwenda wapi? Kaa hapa bro.
Angalia, kaa. Wewe kakangu kaa bwana.
Karibuni sana. Karibu mama. Asante. Karibu sana.
Mama Chantel, huyu ndo mamangu Mama Frank na hapa ni kaka. Ha? Kakangu jibigibigi.
Ah. Ashemegi. Mimi naitwa Stanley David Mwaura. Na huyu ndio kakangu anaitwa Frank.
Kabisa.
Kwa hivyo karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Ah, mama na kaka. Huu hapa ndo Chantel mwenye alikuwa nikimuelezea kwa muda mrefu sasa. Nadhani mmepata nafasi ya kumuona.
Frank mwanangu, yani unajua kuchagua.
Ndio. Acha mama.
Nashukuru sana kwa kuniletea mkaza mwana mrembo.
Asante.
Eh. Jamani. Mwatuonaje jamani? Si tunapendeza?
Mmependeza.
Yaani kama dadako vile naona wenyewe.
Karibu sana mama.
Asante.
Jisikie uko huru, jisikie nyumbani.
Baba dada
Karibu mama.
Kaka, unajua kuchagua.
So nice. You get them, right? Hii ndio namba yako ya M-Pesa? Sawa, nitakuwekea. Bye. Okay, I'm coming. Mom, Dad, where is Angela? It's okay. I have a big surprise for you.
Is it your birthday?
Shikamoo. Shikamoo.
Have a seat.
Asante.
So, Dad, Mom, this is the surprise. Frank, this is my mom. This is Dad.
Nashukuru kuwafahamu.
And Dad, Mom, this is Frank. Frank ni mume wangu mtarajiwa.
What?
Mume wangu mtarajiwa.
Nimekusikia vizuri. Mume wako? Since when? Chantel. Did you hear? Did you hear that?
Yes, I have heard that.
Your husband to be.
Of course, Dad. I love him and we love each other.
Who this? This scumbag. Are you talking about this? Or am I blind? Chantel, ni nini unatuletea nyumbani? What is this? Uliokota wapi hii?
Dad, no. Frank is a great guy.
Come on, you can do better than this.
No, Dad.
What is this?
I love him. Don't you look good together?
Young man. Mimi nakuona hata umeshindwa ku take care of yourself. Can you take care of my daughter? I'm talking to you. Are you deaf?
Hapana. Mimi kwa majina naitwa Frank.
Yeah, nimesikia hivyo.
Na mimi na Frank ni wapenzi, hivyo aliniomba nije nyumbani ili anitambulishe.
Shut up. Unajisikia hata venye unaongea? Young man, hebu simama. Stand up. Look at him. Look at him. Look at him. Ona hata anatuachia kunguni kwa nyumba.
Stop being harsh.
What is this? What are you bringing here? Nini hii sasa? Ni aibu gani unatu? Chantel, this no. Hii siwezi kubali. Where do you come from?
Stop it, Chantel.
Unatoka wapi?
Just stop it. Jieleze.
Mama na
Mchumba mtarajiwa. Just listen to yourself. Unataka kumwoa binti yangu sio? Just stop there. Just listen to yourself. Can you even take care of her? You cooked vegetable of the previous day. What can you do to my daughter out of ruining her life?
Let me deal with him. Young man,
Hey.
I want you out of this house.
No, Dad, stop.
Out.
Don't talk while I'm talking, okay? Unanisikia? Hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuingia kwa hii boma. Si kwa nyumba, hata kwa mlango.
Yes.
Wacha kusikia ama kukuona, nisiwahi sikia hata kwa mtu umeonekana karibu na mwanangu. Sawa? Unanielewa? Panya mkubwa muone. Kutoka kwa jaa gani la takataka? Hebu.
Wewe. Toka.
Umeokota wapi hii? Hii umeokota wapi, Chantel? Muone.
Uone aibu wewe?
Ah.
Ni mambo gani hayo unatuletea? Hey.
My God, tumekulea hivi.
Wewe kijana.
But he's a good guy.
A good guy. A good guy without finance. What is this? A romance without finance. It can't be. Come on. Wait, young man.
Nilifikiria degree yako ingezifungua akili zako ili ujue ni mwanaume gani unapaswa kuwa naye.
Stand up. Stand up.
But no.
Nampenda mtoto wako mzee.
Chantel, are you serious? Really?
Yeah, we love each other.
What a shame. This is shame.
What love? What love? What love are you talking about? Mapenzi gani hii mnataka kutuonyesha?
Hey.
Hii mapenzi ya pesa nane hii.
Wewe toka.
Hebu inuka. Inuka kijana. Ndio hali hapo na uokote kunguni zako utoke nazo.
Nenda basi.
Pishe before I get you
Dad.
out. Come on.
Dad, please, Dad.
Go. Get back here.
No, it's not fair. Tell it's not fair.
Nothing is fair in this world. Fair. What is fair? Hiyo kutudhalalisha, kutuletea chokora hapa kwa nyumba.
Anajua fair ni nini huyu? Hai.
Niharibia hapa mbundi wangu.
What? Chantel! Chantel, what's going on? Why are you crying? Okay, imetosha. Imetosha, wacha kulia. Tosha, wacha kulia dadangu. Nini mbaya? What happened? Okay, enough. Stop crying. Stop crying, Chantel. Stop crying. It's okay, stop.
No.
What's going on?
No, Angela.
Crying won't solve anything, sister.
It's Mom.
Stop crying.
It's Mom and Dad.
Amefanya nini?
I think they don't love me.
Najua unasema hiyo kwa sababu umekasirika, Chantel. Najua wazazi wetu wanatupenda.
No, it's true.
Hapana.
No, they don't love me. I'm telling you the truth.
Okay, calm down. Calm down, Chantel. Calm down.
No, I can't.
It's okay. Calm down.
It's not fair.
What happened? What happened?
Imagine nimeleta Frank leo. Frank, na mimi napenda Frank.
Yeah.
Nimemleta nyumbani. Ni wazazi alafu. No, it's not fair.
Okay, stop, stop. Stop crying, stop crying, stop crying.
Amemfukuza. Imagine amefukuza Frank.
I know it's painful, sister, but stop.
No, it's not fair.
Stop. Nitajaribu kuongea na daddy nione kitu atatusaidia na nini.
No.
Lakini tulia.
I love Frank.
Okay, it's okay, sister.
Angela, I love Frank so much.
Okay, sorry, relax. Relax, sorry, sorry.
No.
Pole, pole. Sorry. Stop crying. Tears won't solve anything. Stop crying.
Amefukuza Frank kama mbwa. It's not fair.
Sorry, sorry, sorry. Calm down, sister. Relax.
Relax. I'll see what I can do. Nitaenda kuongea na daddy. Tulia. Pole, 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 pole. Sorry, sorry.
Chantel, ni nini hii unatuletea nyumbani? What is this? Uliokota wapi hii?
Dad, please, Dad.
No! Get back here.
Frank mwanangu, tuambie kinachokusibu. Tuambie, manake jana ulikuja kama ambaye aliyekutana na ibilisi mbio mbio hadi chumbani. Ni kipi kinachokusibu mwanangu? Tuambie.
Mama, ilikuwa tu
Ni nini kaka? Tuelezee kama kuna shida, kwa sababu tunakujua kama uko sawa. Tuelezee kama kuna shida yoyote, tutakusaidia. Kuna shida gani?
ukweli ni kwamba jana nilienda kwa kina Chantel na nilifukuzwa.
Ulienda kwa kina Chantel ukafukuzwa. Sasa kwa nini wakufanyia hivi labda?
Wanasema mimi niko chini kiuchumi na pia siwezi kumuoa Chantel kwa sababu mimi ni maskini.
Jitie nguvu mwanangu, jitie nguvu baba, endelea kupigania penzi lako, pigania penzi lako, nasi tuko nyuma 100% mwanangu, tunakushikilia. Endelea kupigania penzi lako, na nina uhakika iko siku watakubali muoe mpenzi wako.
Kaka, mama yuko sahihi. Hakuna kitu kizuri chenye kinakuja rahisi. Lazima upambane. Pambana bro.
Kabisa.
You are a man.
Jikaze.
Halafu hiyo kitu isikufanye ukate chakula bro.
Ni sawa, nimeelewa.
Asante mwanangu.
Basi jikaze.
Jikaze.
Chantel.
About Chantel, she went out to see a friend from airport.
Airport?
Yeah.
Iweje hajaniambia?
Hapo sijui mama, pengine kwetu amesahau.
Ah. Tangu lini Chantel atoke bila kuniambia?
Lakini mama, mbona mimi naona kama unakosea? Mbona msimruhusu tu Chantel aolewe na mwanaume anayempenda?
Stay out of this, you of little mind. What kind of a husband is that? How can he even take care of your sister? Someone who has absolutely nothing. Huh?
Mom, what you're doing is not right. Wanapendana.
Shut up. You know nothing about love.
Mom, what you're doing is not right.
Stupid girl. Look at herself.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Ona fanya fanya usafi.
Karibu mama. Nafanya fanya usafi mama, karibu.
Asante sana.
Karibu nikuletee kitu ukae.
Hapana, sitakaa mama.
Kwa nini? Kaa mama.
Hapana.
Utakaa mama, kwa nini? Kaa tupige piga story.
Hapana mama, sitakaa. Nilikuwa nakuja kumwona Frank. Hujampata?
Frank umempata. Hapo hapo shambani anamwagia mwagia mboga maji.
Oh, sawa. Acha niongee naye mama.
Ah, muone mpenzi wangu.
Haya, asante.
Karibu mama.
Asante. Frank. Frankie. Frank.
Chantel, haujaniambia kama unakuja.
Wala usijali, ona nilikuwa ninakuja kuomba msamaha for what my parents did to you just the other day.
Chantel, mpenzi wangu, mapenzi yanaumiza sana, mapenzi yanatesa. Ndio maana Samson wa Biblia alikatwa nywele na Delila. Hivi nikuulize swali Chantel, tangu uzaliwe kwenye dunia ushasikia wapi mtu kajiua kwa sababu ya kufiliwa na wazazi wake?
Bado.
Vizuri sana. Na ushasikia wapi mtu kajiua kwa sababu ya kuachwa na mpenzi wake?
Mara nyingi sana.
Ndio maana nikakwambia mapenzi yanaumiza sana, mapenzi yanatesa Chantel. Mapenzi yanaweza kukufanya ukatokwa na machozi ambayo kwamba hawezi kufutika hata kwa leso. Hivi uone mapenzi yangu mimi na wewe yanaweza kunisababisha mimi matatizo? Nisikilize Chantel, nisikilize.
Frank, no.
Wazazi wako wana uwezo mkubwa sana kiasi cha kwamba wanaweza kunichukulia sheria ama kunipangia kitu kibaya ambacho kinaweza kuniumiza mimi mtoto wa Mama Frank.
No, Frank, usiseme hivyo. In fact, nimekuletea habari njema sasa. Nimeamua kuishi na wewe kuliko kuishi na wazazi wangu. Niko radhi na niko tayari kuishi na wewe Frank.
Chantel, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda sana, na sio kukupenda tu, kukujali na kukuthamini, na niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako mpenzi wangu, hata kuishi nawe ama ikiwezekana kujitoa uhai kabisa ili nikupate. Nakupenda sana Chantel.
I love you too, Frank.
Mr. Johnson, karibu sana nyumbani.
Yes, mister. Asante sana, nashukuru.
Hapa ndo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Hey, Mazingira mazuri sana hapa kwako.
Yeah.
Ah, nimeyapenda bwana.
Kujaribu jaribu tu maisha.
Okay.
Yes.
Ah, asante.
Kung'ang'ana tu.
Mm.
Mm.
Ah, ni kwema.
Na siku nyingi hatujaonana.
Ah, si unajua hii mambo ya kampeni ilikuwa imetukaba kweli.
Umekuwa busy sana.
Kabisa.
Lakini sasa hii mmefunguka, kila kitu kiko sawa.
Ushindi tulichukua.
Ah, congratulations my friend.
Sasa hii tuko sawa. Thank you.
Enyewe nilikuwa nikuone lakini tutaonana tu.
Thank you. Eh,
Tutapatana tu.
mambo pole pole.
Mm.
Sasa huyu ni mwanangu wa pekee.
Yes. Okay.
Anaitwa Dan na kwa muda mrefu amekuwa akiishi kule Amerika.
Mhm. Ule ukaniambia.
Yeah.
Ndio huyu.
Ndio huyu, lakini sasa amerudi hapa nchini.
Ah, Dani.
Eh.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Jisikie uko huru. Hapo umefika uko nyumbani hapa.
Thank you, thank you.
Eh.
Okay. Na sababu kubwa ya kutuleta hapa, huyu kijana wangu anataka yule mwanamwali wenu.
Mhm. Hata usiwe na wasiwasi.
Eh.
Mr. Johnson, mwanamwali yuko.
Yes. Yupo.
Yupo.
Ah.
Mamake nitie Angela aje asalimie wageni.
Angela, come.
Yes, ma'am. Shikamoo.
Marahaba.
Mambo?
Poa.
Mom, hi. Hi, Daddy.
Yes.
Okay.
How are you?
Tena naona tuna wageni.
Huyu anaitwa Mr. Johnson na kijana yake hapa.
Yes.
Wamekuja kutembelea leo.
Karibuni. Na mimi ndio Angela.
Ah. Okay.
This is my last born.
Okay.
Yeah.
Yeah. So nice to know you, Angela.
Thank you.
Yes.
And you're welcome.
Thank you. Yes. Eh.
Sawa. Nilikwambiaje kuhusu wageni nyumbani kwangu? Unajileteleta mbele za wageni kule unataka kuonyesha nini? Hivi ni nini hivyo? Vile ulivyo vile. Unaniletea ushamba kwa nyumba yangu. Wewe kazi zako ni hapa ndani na ukija wageni unatulia unafanya kazi zako. Ikiwezekana hata hukohoa usikohoe kabisa. Tulia. Cheka tena.
Mr. Johnson, kuna wakati tuliongea nikakujulisha kuhusu breed fulani nilikuwa nimepata ya wale puppies.
Yes. Yeah.
Sasa hiyo washakuwa wakubwa.
Okay. Yeah.
Eh.
Eh, nakumbuka.
I think itakupea moja uende na wewe breed, ni wako wazuri kwa security.
Okay, sawa. Yeah.
Asante, asante.
Okay, thank you, Mama Chantel. Thank you.
I think itakupea moja uende ubreed na wewe uone.
Yeah.
They are very good for security.
Kabisa. Nitashukuru.
Mm. And Chantel, karibu sana
Thank you.
Oh, welcome, sister.
nyumbani.
Thank you, sis.
Leo tuna wageni, hii Mr. Johnson na his son Danny. Wamekuja kutembelea.
So, hi.
Marahaba.
Two.
Na sababu kubwa yao kufika hapa kwetu ni wewe.
Yes.
Mr. Danny here amekuchagua wewe kuwa mchumba wake.
Good.
Yes.
Yes.
Dad, thank you so much for your sweet information.
Yes. Karibu.
But I'm not interested.
What did you say?
Of course, I'm not interested, Dad.
What? What did you say?
Chantel, what is the meaning of all this?
Chantel.
Are you out of your mind?
No, Mom.
Then what?
I only said I'm not interested. Full stop.
Shut up!
What nonsense!
Go to your room. Na mfuate enda uongee naye kabla nikasirike sasa.
Chantel! What are you trying to show us? Chantel!
Mr. Johnson. Mr. Johnson, hata usiwe na wasiwasi.
Okay.
Hii ni mambo madogo hii.
Okay.
She's my daughter, namjua.
We.
She's just here. Eh, lakini taongea naye and then next time I'll call you.
Yeah.
Tutakuwa tunapanga harusi.
Vizuri na mamake. Everything will be okay.
Yeah.
Sawa. Don't worry, don't worry, don't worry.
Sawa.
Haya ni mambo madogo sana. Ulimwacha huko mamake.
Nimwacha huko amelala.
Wewe
Chantel.
Chantel, weka hiyo simu chini. What has come over you? Eh? Umeamua kunidhalalisha na kuniaibisha mbele ya wageni. My very best friend. And then unaamua tu niaibike. Chantel, what's wrong with you? Nini unataka kunionyesha? Huyo mjinga amekupea nini huyo Frank? Eh? That's come back in you.
Dad, stop it please. Nyinyi ndo hamunielewi. Siku zote nimwambia mimi nampenda Frank na sio Dan. Why can't you just let us love one another peacefully for once?
Umemsikia mwanao venye anaongea? Do you hear?
Chantel, you have gone beyond your limits. He's your father, remember? Stop being silly. You have failed our family. Hey!
I want to tell you something. Sit down. I'm not done with you. I'm not done. I'm saying this and I'm saying it once. Okay? And it's my final decision. If you're not going to get married to Danny, you cease to be my daughter.
Yes.
If you want to live in this house, you live by my rules. Okay?
That's it.
This is my house. Watoto,
Okay, Dad, I'm so sorry for that. Lakini sahii mimi nimekuwa msichana mkubwa sahii na niko na haki ya kuamua mwanaume mgani nitakayempenda. Sio nyinyi tu mnichagulie.
did you hear that?
Even I wonder, what are you trying to show us?
Okay, fine, fine, fine. Kama imefika hapo, sina budi ila nitaondoka hapa nyumbani. What?
Yaani wewe uongeleshi hawa watu hapa.
Mimi huwa namuongelesha, wewe mwenyewe unajua.
Na mbona imefikia kiwango mpaka kujibizana na mimi?
Mimi pia nashangaa.
Mimi natoka na nikirudi sitaki kupata hizi mambo nikirudi. Huyu mtoto nataka nikirudi nipate ametulia.
Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Nyama choma kwi, hata nyama choma sijui. Natamani nyama choma. Huyu naye aliimba nyimbo anasema nyama choma. Subiri nakuja. Njia. Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Njoo. Njoo. Ah, mimi sisalimiwi hivyo. Hebu nisalimie kwa heshima. Si unaona mimi ni polisi?
Habari yako?
Nzuri.
So kwa majina mimi naitwa Frank.
Fra. Ngoja kwanza nifunge gate. Introduce yourself, Frank, alafu
Mimi nimekuja hapa kwa minajili ya kwamba nataka kuona mwenye nyumba.
umuone mwenye nyumba. You mean my boss? Uko na kibali ya kumwona boss wewe? Angalia venye umevaa. Look at your shoes. Hizo ni viatu ama ni inaitwaje slippers? Eh. Sawa, unataka kuona boss eh?
Ndio. Naomba unisaidie nimuone bosi.
Basi uniite Chantel mara nyingi.
Chantel.
Ndio.
Wewe na Chantel mna uhusiano gani?
Sisi ni wapenzi.
Anyway, wacha tu nitakuitia kwa sababu unajua niko na bibi na watoto saba. Saba na watoto nawarisha kutokana na hii kazi. Unasikia? Sasa wacha niingie ndani nimuite Chantel ndio muongee muelewane, lakini ukikuja hapa uvae official. Hapa kunaingia watu wana magari. Wewe unavaa viatu gani? Angalia viatu umevaa hii. Hii viatu hata siwezi nunulia bibi yangu. Ngoja nakuja. Nakuja sasa hivi. Chantel! Chantel!
Wewe kijana. Nini, mbona kelele?
Pole, pole boss, pole boss. Kuna kakijana kanataka kumuona Chantel.
Kijana?
Eh.
Young man! Out! I say get out! And you, kuja hapa. Huyo kijana akiwahi rudi kwa hii compound tena na ufungulie mlango, you are fired.
Ah, boss.
Utatoka na yeye siku ingine akirudi hapa.
Boss. Boss, listen to me. Huyu kijana kwanza nimemfukuza, nimempiga piga mangumi ya hata ingia tena hapa boss, mimi nakwambia. Haingii tena hapa boss. Usinifute kazi.
Rudi kwa kazi yako.
Sasa watoto wangu na nitawarisha vipi?
Rudi kwa kazi yako. Na next time nisimuone huku.
Mimi hata ingia huyu, hata ingia. Umeenda wapi? Wewe! Usiwahi rudi hapa wewe. Nikikuona hapa kwa gate, hapa kwa gate itakupiga vibaya viboko. Ndio utajua mimi ni askari. Tena mimi ni mbaya kabisa.
Waonaje haya mandhari? Pabu imetulia hii. Mahali pa watu wakubwa kama wewe rafiki yangu. Cheki. Mbona uko leo uko ndani namna hii bwana? Tumekuja hapa tuje kuchangamka. Ha? Lakini naona umenyamaza tu sana bwana. Alafu Dani, ni muda sana saa hizi. Vipi Mageni rafiki yangu? Umeacha hizo zako bwana. Yaani umenyamaza tu kuniangalia tu bwana. Vipi Mageni bwana? Kwani una nini?
Yusuf rafiki yangu, hapa hakuna mazuri, mambo mabaya rafiki yangu.
Vipi tena? Kuna nini?
Chantel, huyu Chantel unamjua wewe Chantel, wewe ndo ananiweka katika hali ngumu sana, ananiweka kwenye stress sana.
Aha. Kwani nikuulize, hujamwahi mpaka sasa hivi? Hujawahi muhi? Basi nilikuwa nafikiria ulimwahi tayari bwana. Mbona? Sasa mbona unakuwa mnyonge hivyo bwana? Na wewe kipi umekosa cha kutafuta mwanamke bwana? Kila kitu uko nacho bwana.
Sasa hilo swali ungemuuliza Chantel.
Maana Chantel nishajaribu kuongea naye lakini wapi? Hataki kunisikia. Yaani kile nikijaribu kumvuta karibu, yeye anazidi kung'ang'ania kile kinywaji changu.
Labda na wewe hujamuita kikao ukakaa vizuri ukamweleza, ukampa na adabu yako yote bwana. Ule mtoto vipi akukatae wewe mtoto wa kifahari kama wewe bwana? Kila kitu nyumbani iko.
Mimi kama ni Chantel niliongea naye tena mara nyingi sana. Nilijaribu kumwonyesha uwezo wangu. Akajua kabisa pesa si tatizo. Lakini wapi, sijafua dafu rafiki yangu.
Hii nalo mtihani, hii nalo mtihani sana.
Ndio mazee.
Sasa you are governor son, eh? You got the power. You see, you got the power and you are not just the only the governor's son, you are the only one. Ona, sasa kitu cha kufanya mimi nimepata jawabu.
Wazo gani hilo rafiki yangu? Wazo gani?
Tulia nikwambie, tulia nikwambie rafiki yangu. Sisi tutamtembelea huyu kijana na tusitumie ujanja, tumtafute mtaa wote, hata kama ni usiku. Tukimwona tumuone, akae mbali na Chantel. Na asipokaa mbali na Chantel, use every power possible bana.
Rafiki yangu, unamaanisha nini hapo? Kuua tena? Wewe hujui kuua inaweza kutuletea matatizo katika maisha yetu.
What do you care?
Ah.
Huh?
Hapo upande wa kuua sidhani.
Wow.
Na hasa Chantel akijajua atazidi kunichukia katika maisha yake yote. Hilo haiwezekani.
Angalia brother, wewe ni rafiki yangu wa kitambo, wa kiti cha kwanza. Na singependa kuona ukisononeka mahali kama vile ninavyokuona kwa leo. Kwa sababu tumekuja hapa tulie, alafu wewe unasononeka. Mimi nitakusaidia kwa kila hali na mali. Sawa, umpate huyu binti kivyovyote vile.
Utakuwa umefanya jambo la maana sana.
Kabisa, mimi niko radhi nipate chochote kile, lakini umpate huyu binti. Cheers man. Wewe usiwe na wasiwasi.
Alafu rafiki yangu Yusuf, ukinisaidia nitakusurprise hata wewe mwenyewe utashangaa.
Rafiki yangu huyo.
Kunywe.
Waita, leta hiyo whisky, hiyo ya pesa mingi hiyo kwa hapo juu.
Leo tunakunywa leo.
Eh, hiyo.
Bwana nichanganya.
Mtoto utamwahi huyu. Kivyovyote vile utampata.
Leo ni kukunywa, cheers bana.
Eh, bwana mpaka che.
Wewe ni rafiki yangu toka utotoni bana.
Eh, bwana.
Sasa habari yako?
Salama. Nzuri.
Sasa mwana Chantel.
Eh, yuko karibu.
Sawa, asante. Chantel. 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 Mbona kama huzuni hivi? Nini mbaya? Hebu niambie Chantel, mbona unalia tena? Hebu niambie nini mbaya? Kwani nimefanya makosa kuja kukuangalia?
Hapana, sio hivyo, ila it's my parents.
What is it? Tell me.
I'm tired of them.
Chantel, hebu nyamaza tafadhali.
Nahisi ni kama ananichukia kabisa. Hawanipendi Faith.
Hapana Chantel. Mzazi hawezi chukia mtoto wake. Umefanya nini? Kosa gani?
Sitaki kusikia lolote kuhusu Frank.
Ati Frank?
Sitaki kusikia anything about Frank.
Kwani kuna mchumba mwingine?
Wanataka niolewe na Dani.
Who is Dan?
Na kama unavyojua, I hate Dan. I hate him so much. I hate him.
Tulia. Tuliza moyo kwanza. Sawa? Chantel, cool down.
No, it's not easy, Faith.
It is not easy, but nitaenda kuongea na wazazi wako. Si unaelewa? Chantel. Chantel. Nitaenda kuongea na wazazi. Nitaenda kuongea na wazazi. Kuwa cool down.
Chantel, usijifanye umenisahau.
Of course I do remember you, but how can I help you?
Chantel, mimi ndo mwanaume pekee naweza kukupa furaha katika maisha yako. Na nataka kukumbuka kwamba hapa kijijini kuna wasichana wengi sana wanatamani kuishi na mimi, lakini kwa sababu nimekuchagua wewe, hao wengine sitaki story nao.
Ha ha. Ha. Na sasa ni kitu gani kinachokuzuia wewe kufuatia wasichana wanakutaka?
Chantel, usinilazimishe nifanye kitu kibaya, sawa? Na nataka nikwambie ya kwamba hicho kinyangarika chako kinachokufanya mpaka unisikize, nitakifanya kitu ambacho hata wewe kusahau katika maisha yako.
Stop it. Mbona mdharau Frank wangu?
Chantel,
I don't love you, Dan. I don't love you. Mbona uelewi?
mimi ndo mtoto wa gavana na nikiongea kitu huwa sitaki pingamizi.
Ha ha. Governor's son, right? Salute you. But Dan, I can never, never, never be yours. Because you know what? I hate you so much.
Chantel, Chantel. Sawa.
Ni Susu wewe. Nani anagonga mlango ni kama anataka kuvunja mlango. Wewe ni nani?
Habari yako?
Hebu pita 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 pita.
Habari yangu, najua habari wewe. Wewe ni nani?
Sisi ni wageni kwa hii boma. Tunaomba kuona mwenye nyumba.
Huyu ni bwanako ama ni nani?
Si tuna haja na boss.
Boss. Oh, basi kama ni boss hakuna shida. Mko na kibali ya kumwona boss kwanza?
Si ni wageni wake, anatufahamu.
Hmm?
Anatufahamu.
Anatufahamu.
Na siku nyingine mkija mkuwe mmevaa viatu zile unaona mama unaweza kanyagia vile viatu za high heels.
Nilikuwa nauliza.
Boss.
Yes. Kuna shida?
Kuna watu wanataka kuona kidogo.
Watu?
Wako hapo nje tu, wako hapa nje.
Wafungulie ingie.
Ah, sawa. We, ingia, ingia. Vua viatu, vua viatu.
Habari zenu?
Nzuri. Si nilikwambia mtu akitaka kazi unamwambia anaongea na manager huko.
Wameniambia wanakujua. Si mmesema mnamjua boss wewe?
Hapana boss. Tumekuja kwenu.
Hatuombi kazi boss.
Hatuombi kazi.
Ah, karibuni mkae.
Asante.
Tuwasaidie.
Asanteni sana kwa kutukaribisha.
Karibuni.
Ah, baba, mimi naitwa Stanley na huyu ni mamangu.
Tuwasaidieje?
Kwa kweli tumekuja huku kwa ajili ya Chantel.
Chantel ana shida?
Chantel hana shida. Isipokuwa mimi na mwanangu hapa tumeona tuje kwa ajili ya kijana wetu Frank.
Tena?
Samahani babake Chantel.
Mimi nauliza, kwani familia yenu yote imezingirwa na viziwi? Hamnielewi? Si nilimwambia Frank sitaki kumuona karibu na boma yangu kabisa.
Samahani baba Chantel. Samahani.
Tosha.
Samahani sana mama.
Tosha, tosha.
Samahani mama Chantel. Naomba japo kidogo tu mnipe nafasi tuongee kuhusu hawa watoto wetu na penzi lako.
Watoto gani? Watoto wakihesabiwa huyu wako mnaweza hesabu ni mtoto?
Tafadhali baba Chantel. Watoto hawa wamependana. Tuwape nafasi.
Komea hapo. Nataka nikwambie na unisikize kwa makini. Juu inaonekana Frank wako ni kiziwi haelewi. I hope utanielewa.
Kama hiyo ni
Na kuonya. Sitaki tena kuwaona karibu na boma yangu na sitaki kuona mtoto wangu wenu karibu na mwanangu. I hope mmenielewa.
Baba Chantel na Mama Chantel, niko radhi tuongee kwa ajili ya watoto wetu.
Na nawaambia
Tosha.
Kwa ajili ya watoto Mama Chantel, tuongee kama mama mwenzangu kwa ajili ya penzi la watoto wetu.
Tosha, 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 tosha.
Tafadhali, tafadhali mama.
Out of my house. Tokeni. Toka.
Mama mwenzangu jamani.
Toka. Out.
Mama.
Wewe nawe nini? Nafikiri hapa kwa mchezo eh?
Yaani Chantel amekuwa mtu wa kutuokotea takataka tu akituletea hapa kwa nyumba.
Hey.
God.
Hili linashangaza sana.
Hivi ndio nimewalea nyinyi? Eh? Angela.
Nataka kutupanda kichwa.
But mama, ulichofanya si kizuri.
Eh. You are forced me.
Mama, alafu nguo yako naona imetoka mama. Kaka, kuendelea nini? Maana mama ndo huyo ashakuwa bubu.
Kaka, tumefukuzwa.
Ndio. Kufukuzwa tena.
Yaani kumbe wazazi wa Chantel wana roho mbaya vile. Mamangu mimi, mamangu mzazi ni wa kumwagiwa maji. Mamangu mzazi huyu amemwagiwa maji, mamangu mzazi.
Pole mama. Pole kaka.